Hivi wewe mwanamme hujawahi kujiuliza kwa nini ndani ya mwezi mmoja mke wako au demu wako anakuwa watu wanne tofauti? Yaani leo anakuwa ni mtu mcheshi, kesho ni mwenye hasira, kesho kutwa ana hamu kubwa ya mahaba, halafu ghafla tu anakuwa na kisirani kisichoelezeka. Hujawahi kujiuliza kwa nini? Au wewe mwanamke umewahi kujiuliza kwa nini ndani ya mwezi mmoja unajikuta unabadilika mara nne? Na wakati mwingine hata wewe mwenyewe huwa hujielewi. Umewahi kujiuliza kwa nini? Sasa leo tunakwenda kuelezea vipindi vinne ambavyo kila mwanamke huwa anapitia. Wewe mwanamme usipovielewa vipindi hivi vinne utapata tabu sana, na hiki kipindi cha nne ndiyo hatari zaidi kuliko vyote. Twende sawa. Kipindi cha kwanza kinaitwa luteal phase. Hiki ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa ni mtu ambaye mwenye makasiriko sana, yaani hakuna kitu ambacho utakifanya kitampendezesha. Anakuwa ni mtu ambaye ana hasira za karibu sana, hususan ukiwa naye kwenye mahusiano. Yaani kwenye kipindi hiki ukikaa kimya kidogo tu, ukichelewa kujibu testi zake, anasema umemchoka. Ukiongea naye sana anasema unamfokea. Yaani kama mko karibu, ukivuta pumzi kwa nguvu, basi anasema umemkera. Yaani katika kipindi hiki anakuwa ni mwanamke ambaye ana hasira sana, na si kama anafanya hivyo kwa makusudi, hapana, bali mabadiliko ya mwili wake huwa inasababisha hivi. Homoni zake huwa zinaanguka ghafla na kumpelekea kuwa mtu ambaye ana hasira sana. Na katika kipindi hiki ukifanya kosa kidogo tu, basi atakukumbusha hadi kosa ambalo ulilolifanya miaka 2 iliyopita. Atakwambia, mbona tarehe 9 mwezi wa 9 ulifanya kitu fulani, ushasahau? Yaani kosa ambalo ulilifanya miaka 2 iliyopita analileta sasa hivi kana kwamba limetokea sasa hivi. Na katika kipindi hiki mwili wake pia huwa unatamani sana vyakula vitamu, huwa anatamani sana chokoleti, huwa anatamani sana chipsi na vitu vya sukari. Kwa hiyo sasa, we mwanamme ukianza kuona mkeo au demu wako anaanza kufanya hivi, basi usibishane naye wala usitake kutumia akili wala usimwambie chochote, usimwambie kuwa mbona hilo lilishapita tayari. Hapana, ukifanya hivyo inakuwa kama vile umewasha moto kwenye paipu la petroli. Kipindi cha pili kinaitwa follicular phase. Hiki ni kipindi ambacho mwanamke huwa ni mtu ambaye ni mchangamfu sana, ile zoruba yote inakuwa inaondoka. Huu unakuwa ni msimu wa amani sana, homoni zake zinakuwa zimeanza kupanda tena. Katika kipindi cha kwanza homoni zake huwa zinashuka na kumpelekea kuwa mtu mwenye hasira, lakini katika kipindi hiki anakuwa ni mtu ambaye yuko peace sana, amani huwa inatawala. Homoni zake zinaanza kupanda tena, huwa anajisikia vizuri, huwa anajiamini, anachangamka. Na yule demu wako wa mwanzo au yule mkeo wa mwanzo ambaye alikuwa ni mcheshi, basi katika kipindi hiki huwa anarudi tena. Huu ndio wakati ambao yeye ndio wa kwanza anakuwa kukutafuta. Huu ndio wakati ambao atacheka na wewe. Huu ndio wakati ambao atataka mtoke auti na akili yake inakuwa imetulia kabisa. Kama ulikuwa unataka kuomba msamaha kwa yale makosa ambayo yote ulifanya, basi huu ndio wakati sahihi. Na kama ulikuwa unataka kumkopa, basi kipindi hichi ndio kizuri kwa kumkopa. Huenda tena huenda ukakopeshwa na mkeo au na demu wako katika kipindi hiki, kwa sababu yupo katika kipindi ambacho cha furaha, kipindi ambacho ana amani muda wote, tabasamu lake linaonekana nje nje. Kipindi cha tatu kinaitwa menstruation phase. Hiki ni kipindi ambacho mwanamke anakuwa yupo period, anakuwa yupo katika hedhi.
Hiki ni kipindi ambacho yeye huwa anahisi maumivu makali sana, mwili wake unakuwa umechoka, tumbo linakuwa linamuuma vibaya sana, huwa hahitaji chochote zaidi ya kupumzika. Mkiwa kwenye mahusiano, hiki ndio kipindi ambacho utashunwa kila wakati. Yaani katika kipindi hichi we kubali tu kushunwa. Yani hadi nacheka ise. Katika kipindi hichi usitaki kujifanya uko romantic kama Sharkani. Hapana. Katika kipindi hiki unatakiwa uwe mpole, unatakiwa usiulize mbona unajibu kwa mkato, kwa sababu utajibiwa kwa mkato na utashunwa sana. Na hapa hakuna cha mahaba wala hakuna nini, hapa ni kwamba yeye anahisi maumivu tu. Kwa hiyo ukiona mkeo yuko katika hali hii ya kwenye period, basi wewe cha kufanya ni kwamba mnunulie pedi, mpe maji ya moto, kaa naye karibu, mfariji. Na kama huwezi kufanya hivyo, labda unaogopa kushunwa kila wakati, unaogopa kujibua kwa mkato au unaogopa kisirani kake, basi wewe kaa kimya, nenda zako kajifiche sehemu utulie, kitu ambacho sipendekezi, kwa sababu itakuwa kama vile unamtenga. Ukipenda boga penda na ua lake. Na kipindi cha nne ambacho nimekwambia kuwa ni kipindi hatari zaidi kinaitwa ovulation phase. Katika kipindi hiki mwanamke huwa ana hamu kubwa sana ya kufanya tendo la ndoa, yai lake linakuwa lipo tayari kupokea mbegu. Sasa katika kipindi hiki anakuwa ni mwanamke ambaye anajiamini sana, anakuwa ni mchangamfu sana na huwa anafutiwa zaidi na mambo ya mahaba. Yaani katika kipindi hiki utaanza kuona mwanamke anajipamba sana, anapendeza, anataka muda mwingi awe pamoja na wewe, na kama mpo kwenye mahusiano anaweza kukuonyesha mapenzi kuliko kawaida. Lakini sasa kumbuka, hii si sawa kwa kila mwanamke. Wengine hutokewa na hali hii, wengine hutokewa kidogo tu, na wengine haiwatokei kabisa. Sasa hivi ndio vipindi vinne ambavyo karibia wanawake wote hupitia. Wengine hupitia kwa hali ya juu zaidi, wengine hupitia katika hali ya katikati, wengine hupitia kwa uchache sana. Lakini hivi ni vipindi vinne ambavyo mwanamke hupitia ndani ya mwezi mmoja. Sasa wewe mwanamme ukivielewa vipindi hivi vinne, basi utaelewa kwa nini mwanamke wako huwa anabadilika na kuwa watu wanne tofauti ndani ya mwezi mmoja. Sasa na wewe dada, hebu niambie hapo kwenye comment, ni kipindi gani huwa unahisi kinakutokea zaidi? Yaani kipi ambacho unashindwa kukidhibiti, kukicontrol? Hebu niambie hapo chini kwenye comment. Niambie ni kweli vipindi hivi vyote huwa unapitia, na kama unapitia, unapitia kwa hali gani, ya juu, ya katikati au ya chini? Na wewe mwanamme, hebu niambie hapo kwenye comment, ni kipindi gani huwa kinakupa pressure zaidi kuliko vyote? Niambie hapo chini kwenye comment. Kama huja subscribe, tafadhali bonyeza alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, like video hii, share video hii, na tutaonana kwenye video inayofuata. Asante sana.